Ni wasaa mwingine mzuri kabisa, tumekutana tena kwenye Sport Power ya West Media. Kubwa tunaangazia mechi ambazo zimeunguruma jana katika viwanja tofauti. NBC Premier League ilinguruma tena jana katika viwanja viwili. Simba Sports Club ilishuka dimbani dhidi ya Fountain Gate katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Simba ilifanikiwa kuibuka kwa ushindi wa goli 3-0. Jina langu naitwa Ahmed Maiye. Goli ya Simba ilifungwa na Clatous Chota Chama dakika 45 kipindi cha kwanza. Goli la pili ikifungwa na Libasse Gueye dakika 58 kipindi cha pili. Elie Mpanzu Kibisawala akifunga goli la tatu dakika 71 kipindi cha pili.
Chama na dash wapi aweke Locomotive feint. Clatous ameiacha kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye anaingiza cross ile, lakini diving header Jimison Chama! Clatous Chota Chama mwamba.
Baada ya mchezo kutamatika, afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally amesema kumekuwa na ongezeko kubwa la viwango kwa wachezaji wao kutumia nafasi za kufunga magoli.
Mechi iliyofuatia dhidi ya Dodoma Jiji, kila nafasi ambayo tuliipata tuliitumia na tukaandika mabao matatu. Mechi ya leo kila nafasi ambayo tumeipata tumeitumia.
Huyo ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally. Tutarejea baada ya kupata ujumbe mfupi, usiondoke.
Kila shabiki anayo sababu ya kushangilia.
Kwenda kuangalia kwa macho jaribio lile, weka gol!
Na kila mchezaji ana stori wapi ameanzia. NBC tunaunganisha ndoto zote hizi na kulipeleka soka la Tanzania mbele.
Tumerejea baada ya kupata ujumbe mfupi. Karibu tena kwenye Sport Power ya West Media. Klabu ya soka Dar es Salaam Africa itashuka dimbani leo katika dimba la KMC Mwenge jijini Dar es Salaam majira saa 12 jioni dhidi ya Mbeya City, ambapo afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Africa Ally Kamwe amesema amejipanga vizuri kuhakikisha wanavuna alama tatu ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kuwania ubingwa msimu 2025-26.
Kesho tutakutana KMC Complex, wana Yanga wote tukiwa na kumbukumbu ya ile siku, majonzi ambayo tuliyapata, na tutawapush vijana wetu wapambane, tuondoke kesho na furaha. Kwa hiyo
Ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Africa Ally Kamwe akibainisha kuelekea mchezo huu. Usiondoke mtazamaji, tukirejea tunaenda kuangazia ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ligi ya mabingwa barani Ulaya hatua ya robo fainali, mechi za mkondo wa pili ziliunguruma tena jana katika viwanja tofauti. Real Madrid akiwa ugenini alikubali kichapo cha goli 4-3 dhidi ya Bayern Munich katika dimba la Allianz Arena. Arsenal the Gunners wakiwa nyumbani katika dimba la Emirates Stadium walilazimisha sare ya kutokufungana dhidi ya Sporting Lisbon ya Ureno, na Arsenal alifanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali. Tarejea baada ya mapumziko ya muda mfupi kabisa kwa uchambuzi wa kina wa michezo. Yes, ukiangalia mechi ya Real Madrid na FC Bayern, first half Real Madrid walikuwa totally dominant sana, walipossess mpira sana katika half space ya Bayern Munich. Mchezaji mmoja mmoja kama kina Arda Güler pamoja na Kylian Mbappe walikuwa clinical sana. Wachezaji ambao wanacheza katika eneo la chini kina Valverde walikuwa wazuri sana kuwin ile mipira ya second ball. First half unaiona Real Madrid ambaye ilipoteza tactical balance katika eneo la midfield. Unaangalia coach Vincent Kompany jinsi alivyokuwa high pressing sana, alivyokuwa na press Real Madrid katika zoni yao, na ile mipira ya translation walikuwa wanafanikiwa kuiwini na kusogea kule katika zoni ya Real Madrid, kutokana walikuwa na wachezaji ambao wana kasi sana, wachezaji ambao wanaweza kudribble mipira. Mchezaji kama Luis Diaz amekuwa na uwezo wa kushuti nje ya 18, amekuwa na kasi sana, amekuwa na consistency ya kufanya hivyo. Ukija kwa eneo la midfield, Joshua Kimmich alikuwa analeta balance kubwa sana kwa upande wa Bayern Munich, alikuwa anawanyima uhuru wachezaji wa Real Madrid katika eneo lile, kutokana amekuwa na energy kubwa sana, ana uwezo wa kupiga zile pasi ambazo zinafika katika zone ya timu pinzani. Ukikuta wachezaji ambao wanacheza kule mbele kina Michael Olise wamekuwa dribbles wazuri, 1v1 wamekuwa wazuri, wana uwezo wa kushuti. Coach Vincent Kompany na vijana wake walifanikiwa sana katika mchezo wa jana. Tumefikia tamati ya Sport Power. Jina langu naitwa Ahmed Maye. Kikubwa usahau kusubscribe, kushare, kulike na comment hapo chini ili wa kwanza kupata update zetu. Tukutane tena wakati mwingine.